Naam, karibu katika MCL Matukio leo Jumatano ya Aprili 5 mwaka 2017. Jina langu ni Gift Macha. Serikali ya Tanzania na Uholanzi zimeunda jukwaa maalum la nishati litakalowezesha wadau wa sekta ya nishati hiyo kutoka nchi hizo kubadilishana uzoefu. Jukwaa hilo limelenga kutoa mchango katika sekta za nishati mbadala na gesi kupitia tafiti zenye kiwango, wataalamu wenye sifa na weledi wa hali ya juu. Akizindua jukwaa hilo, Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo amewataka wataalamu wa nishati kutumia uwanja huo kutoa mawazo yao yenye tija kwa manufaa ya sekta hiyo muhimu kwa uchumi wa nchi.
Sasa hili jukwaa litatusaidia kwenye malengo ya kitaifa na malengo ya kimataifa, kwamba tuwe na umeme mwingi wa uhakika unaotabirika na wa bei nafuu. Kwa hiyo kwanza ni kuwa na wataalamu, alafu cha pili watatusaidia kuboresha sera zetu za serikali na hasa hizi za kujenga serikali na uchumi wa viwanda.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi ya sekta binafsi TPSF Godfrey Simbeye ameitaka serikali kuweka mazingira mazuri kwa wawekezaji wanaotaka kuwekeza kwenye sekta ya nishati.
Kwamba kazi kubwa ya serikali ambayo wanataka kufanya ni kujenga mazingira mazuri ya kuvutia wawekezaji wa sekta binafsi wawekeze kwa kiasi kikubwa kwenye kuzalisha umeme. Na tumeeleza, tumeangalia priority za nchi. Msukumo wa nchi ni kwamba tunaenda kwenye masuala ya natural gas ambayo itachangia kwa kiasi kikubwa.
Kamati ya Kitaifa ya Maadili, Amani na Haki za Binadamu kwa jamii na madhehebu ya dini zote nchini imesema ziara ya Sheikh Harith Nkussa Machi 23 katika Kanisa la Ufufuo na Uzima linaloongozwa na Askofu Josephat Gwajima limeleta mabadiliko na upatanisho. Akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari, mwenyekiti wa kamati hiyo Askofu William Mwamalanga amesema hotuba ya Sheikh huyo imeonyesha uzalendo na mapenzi kwa taifa lake.
Lakini pia unahitaji mtu wa namna hiyo kuwa na watu ambao wanajenga mazingira ya amani kwa watu, kwamba jambo hili limepita, si ndwele, tugange yajayo.
Kutokana na kitendo hicho, kamati hiyo imemteua Sheikh Harith Nkussa kuwa mjumbe wa kamati ya amani ya kitaifa. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili itaanza kutoa huduma mpya na ya kisasa ya upasuaji kwa njia ya matundu madogo kwa wanawake wenye tatizo la uvimbe kwenye mirija ya mfuko wa uzazi. Mkurugenzi wa bodi ya Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Profesa Charles Majinge amesema malengo ya hospitali ni kupunguza idadi ya wagonjwa waliokuwa wakitibiwa nje ya nchi na pia kutibu kwa njia ya kisasa zaidi.
Katika kuleta upasuaji mkubwa katika kutumia tundu dogo katika tumbo, ambao mara nyingi wagonjwa walikuwa wakienda nje ya nchi, lakini sasa hivi tumeleta hii huduma hapa ili waweze kuiendeleza na kwamba tusiwe na wagonjwa wote tena kwenda nje ya nchi.
Na katika michezo, msafara wa watu 31 wa timu ya taifa ya vijana wenye umri wa miaka isiyozidi 17 Serengeti Boys umeondoka leo kuelekea Morocco ambako timu hiyo itaweka kambi ya mwezi mmoja. Habari zaidi tujiunge na mwandishi wetu Ndeni Leslie.
Kambi hiyo ni kujiandaa kwa ajili ya fainali za Afrika kwa vijana wenye umri huo utakaofanyika Gaboni mwezi ujao. Msafara huo ambao utakuwa na wachezaji 23 na viongozi 8 utaongozwa na mwenyekiti wa kamati ya soka la vijana ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF Ayubu Nyenzi.
Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tulicheza mechi nyingi pamoja kwa lengo la kujaribu kuzoea hali ya mashindano, kwamba kutakuwa na michezo kila baada ya siku moja au siku mbili. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ilikuwa ni maandalizi na tumejaribu kuona tuko katika upeo wa kiasi gani.
Ikiwa kambini Morocco, timu hiyo itacheza mechi mbili za kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya vijana wenye miaka isiyozidi 17 wa nchi hiyo.
Tunaenda kuweka kambi Morocco, kwa hiyo naweza tukasema tunaenda kujiandaa vyema vizuri ili kwenda kuelekea katika michezo yetu ya kirafiki na mashindano ambayo tunaenda kutumikia Gabon.
Baada ya hapo itaelekea Kameruni ambako nako itacheza mechi mbili za kirafiki kabla ya kuelekea Gaboni. Nikiripoti MCL Matukio, mimi Sports Lady Ndeni Leslie.
Hadi kufikia hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ili kupata habari hizi kwa undani, tafadhali nunua magazeti yetu ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti, lakini pia endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti zetu. Mimi ni Gift Macha.